Akiwazungumzia washirikina anasema katika Suratu Safat, anasema subhanahu wa ta'ala, innahum, washirikina, kanu, walikuwa, idha qila lahum la ilaha illa Allah, wanapoambiwa la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yastakbirun, walikuwa wanafanya kiburi, wayakuluna, na wanasema, a inna latariku alihatina, hivi sisi tutaacha miungu yetu, lishairi majnun, kwa sababu ya huyu mshairi huyu Muhammad tena mwandazimu, tuache miungu yetu. Sasa wewe unawezekana hujasema hivyo, lakini vitendo vinaonyesha. Hujawahi kutamka, lakini vitendo vinaonyesha mna mizimu kwenu huko mnaabudu, mna matambiko, si mnataja majina ya wazee wenu ndio wanaofanya nyie muishi. Vitu vingi vya ovyo ambavyo vinakatana na la ilaha illallah, mengi unayo yanakatana na la ilaha illallah. Vipi utakuwa umeikubali la ilaha illallah aliyakuwa wewe unaona kuna kiumbe kiko sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, au unaweza kukitumia ukaachana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hicho unaitakidi kinakufanyia wewe jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuweza kulifanya, au unakiabudu min duni llahi subhanahu wa ta'ala. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba, lakini unajisahau kwamba mwenye haki ya kuabudiwa ni yule ambaye aliyeniumba, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyofasiri Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala aliposema, wa idha qila lahum la ilaha illa Allah wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakiambiwa waseme la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yastakbirun, wanafanya kiburi, ay yaquluha, ay an yaquluha kama yaquluha almu'min, kwamba wanatakiwa waiseme kama wanavyosema watu wa imani, wale watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakiisema hii la ilaha illallah wanakuwa wameikubali kwa moyo wao na kwa ndimi zao. Unamwona mtu moyo wake, ulimi wake umeikubali ile la ilaha illallah. Kwa hiyo utaona hata vitendo vyake vinakutafsiria ile la ilaha illallah ambayo yule mtu ameitamka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, kwamba nipambane na watu, hata yaqulu la ilaha illallah, mpaka waseme hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman qala la ilaha illallah, yeyote atakayesema hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, faqad usima minni maluhu, huyo itakuwa mali yake imehifadhika kutokana na mimi, wa nafsihi kadhalika, na mali yake, illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake wewe itakuwa ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao waliotamka la ilaha illallah wana nafasi kubwa katika Uislamu, kwamba zimesalimika mali zao na nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu wao ni Waislamu. Zama hizi zinazungumzwa ni zama zile ambazo ilikuwa Waislamu wakipigana na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale ambao wasiokuwa Waislamu mpaka wawe Waislamu kwa kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo watakaotamka la ilaha illallah kwa kuwa Waislamu, maana yake wamesalimika. Lakini tafsiri yake sana hakulazimishwi, kama aya ya Qur'an inavyosema la ikraha fi din, hakuna mtu analazimishwa kuwa Muislamu, isipokuwa Uislamu unapopelekwa katika mji na wale watu wa mji wakauzuia Uislamu usiingie, au wakazuia watu kufanya ibada, pale ndipo vita vinapokuwa vinakuja. Kwa hiyo hawa watakuwa ni maadui ambao watapigana na Waislamu. Ama wale ambao hawataki dini na hawazuii Waislamu kutangaza dini yao, Wala kufanya ibada zao, hao si katika wanaolengwa kwamba lazima walazimishwe kuwa Waislamu. Haina maana hiyo. Ikhwani fillah, kadhalika alinqiyadu walistislamu lima dallat alayhi hadhihi alkalima, kadhalika kujisalimisha, kwamba mtu ajisalimishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kufahamu hili neno la ilaha illa Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zumar, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, kwamba jirejesheni, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mjisalimishe kwake. Yatakikana wale ambao wameelewa la ilaha illallah utawaona ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana haraka ima umekosea mara moja unarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na unajisalimisha kwake. Lakini wengi leo, hata hao wengine waliotamka la ilaha illallah, si wengi wanaojisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hawakimbilii kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hawarejei kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wengi wanarejelea kwenye makaburi, wengi kwenye mizimu, wengi wanakwenda kwenye majumba mengine ya ibada kama makanisa kuombewa, yani kuonyesha kwamba hawajaifahamu nini la ilaha illallah. Wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa naqis a'daka a'da ad-din wa akhtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma nas'aluka min al-khairi kulli ajili wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kulli ajili wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ahina ala kalimati la ilaha illa Allah wa amitna ala kalimati la ilaha illa Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus.